Ufafanuzi kuhusu vigodoro sina visinia vinaitwa nini vile? Vijamvi. Hapo sasa naomba sindano msubiri waingie. Sawa. Ukweli mchungu. Nilipata malalamiko mengi sana kwa viongozi wa dini, wazee wa mji, lakini pia na upande wa serikali kwamba kumekuwa vigodoro, maana halisi imebadilika. Malezi yamekuwa ni ya ajabu, vigodoro vimekuwa vikitumika sehemu ya utumiaji wa dawa za kulevya, lakini ya ufuska. Kuna wale watoto wangu ambao wanaitwa Ibilisi, mimi ndo baba yao. Sasa hali hii elekea kwamba watu mitaani, mtaa unafungwa mpaka asubuhi ni kelele. Kuna wazee wagonjwa, kuna kina mama, kuna watoto, lakini kuna watu wanataka kuwahi ibada asubuhi, inakuwa ni kero. Kwa anaingia hata msikitini ana hasira, kwa hata udhu hana taudhu tena. Kwa kutokana na hilo, serikali ya wilaya ikishirikiana na kamati ya ulinzi wa usalama tulitoa maelekezo kuanzia sasa hivi. Naomba nisikilize, na atakaye kiuka kuwa nani na kufa na wewe. Na mimi bahati mbaya kwa sitanii. Tulisema kwamba vigodoro mwisho ni saa 6. Lakini naomba nieleweke, tuna harusi. Wenzetu jamii hapa harusi sio kama kwetu sisi, harusi ni Jumamosi. Lakini hapa kuna mwingine atokana na ameangalia nyota yake inasema nini. Kwa hiyo katikati ya hatutakataza, lakini utafika kuanzia jioni hiyo mwisho saa 6 na ndi na vyombo vyote vimezimwa. Na nategemea wiki ijayo kuwaita wenye vyombo, nyinyi wamiliki wa vyombo, tutakaa kikao. Ukizidisha tu, mimi patro yangu natembea na gari lori la uchao vilopita lile. Vyombo nitaweka kama bibi harusi na bwana harusi na mama harusi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sherehe zingine si birthday, tulisema kwamba mwisho ni Ijumaa, lakini naona haikueleweka. Naomba waandishi naieleza vizuri. Sherehe zingine kwa ajili ya vigodoro, si mnaita nini vingine hivi, vijamvi na visinia, ni Ijumaa saa 12 mpaka saa 6, Jumamosi saa 12 mpaka saa 6 na Jumapili saa 12 mpaka saa 6. Nimeeleweka?
Tuna chama kisichokuwa na utu. Alafu hapa juzi naambiwa amekuja mkuu wa wilaya hapa. Haya, mkuu wa wilaya zungumza na watu wa Tanga. Unajua taarabu, kijamvi na vigodoro marufuku. Mudikashi upo hapa. Haya, kijamvi kimepigwa marufuku, ndampigia nani? Yaani mkuu wa wilaya ya Tanga amekuja kwenu, hamumjui, hamkumchagua, anawaambia watu wa Tanga. Yaani ile katika mambo yote ya Tanga ndo kaliona hilo kigodoro, kitaarabu, kijamvi marufuku. Sasa sikilizeni, hotuba yao tulikuwa tunaifanyia kazi. Kitendo cha mkuu wa wilaya kupiga marufuku taarabu, kijamvi na vigodoro kinaligharimu jiji la Tanga milioni 168,746,000 za mapato ambayo nyinyi mngekata kwa ajili ya kupigiwa hizo taarabu. Si umeelewa kwamba mna bajeti? Jiji la Tanga madiwani wenu hao ovyo ovyo waliipanga katika sehemu ambazo watakusanya fedha ni hizo za vibali vya tarabu na vigodoro. Leo kwa kupiga marufuku hayo milioni 168 hazipo. Atuambie mkuu wa wilaya. Na hili swali jingine hili, mkuu wa wilaya wa Tanga njoo utuambie milioni 168 baada ya kupiga marufuku vigodoro tunakwenda kuzipata wapi ziwahudumia watu wa Tanga? Kwa sababu ni bajeti ilishapangwa 2023 2024. Hawa watu hawana uwezo wa kufikiri. Tuna mkuu wa wilaya Tanga hana uwezo wa kufikiri. Alafu ukiwauliza hawa anakwambia wajua hichi kigodoro kipigwa Ijumaa tu. Nikasema okay. Mkuu wa wilaya Tanga sio Muislamu, anataka vigodoro vipigwe Ijumaa wakati Waislamu wa Tanga mnasali. Hivi CCM ni wacha Mungu hapo kweli? Sasa tunamwambia mkuu wa wilaya Tanga awache ushamba. Tanga ni ya waungwana.
Katazo lake hatutolifanyia kazi, tuko tayari kukamatwa. Vigodoro vitapigwa, tarabu kijamvi itapigwa, kwa sababu tutalipa halmashauri. Watu wa Sabasaba ambao walikuwa na sikukuu za wakulima, ni kwa nini leo umefanywa eneo la baa na gesti? Watoto wetu wa Tanga wote wanakwenda kudanga Sabasaba. CCM waje watuambie kwa nini uwanja wetu wameugeuza danguro. Tunataka CCM waje hapa watuambie ni kwa nini leo bili za maji za wakazi wa Tanga umetumia hujatumia, bili ni ile ile. Tunataka CCM waje watuambie hapa kwa nini bili za maji umetumia hujatumia ni ile ile. Tunahitaji CCM waje watuambie viwanda vyetu vya Tanga, Sixomel, mbolea, chuma, CIC, Tanga Blanket, Kiran viko wapi leo? CCM waje hapa watuambie. Tunahitaji CCM hapa waje watuambie bilioni 2 na milioni 400 za halmashauri ya jiji la Tanga zilizopotea, mkaguzi anasema zimeliwa na madiwani wa Tanga, zimeliwa na CCM wa Tanga, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. CCM waje watuambie bilioni 2 milioni 400 zimekwenda wapi? CCM waje hapa watuambie. CCM waje hapa watuambie ni kwa nini watu wa Tanga hatulikutwa mara tatu. Waje watuambie hapa. CCM waje watuambie ni kwa nini wakina baba sisi sote majumba tumeyahama, tumewaachia wake zetu wanalea watoto na kulisha watoto. Waje watuambie ni sababu gani tumehama majumba yetu na kwa nini Tanga imekuwa masikini. Tunawataka CCM waje hapa. Hizo ndio hoja za Chadema tunazowataka CCM waje. Sasa nimeambiwa juzi wamekuja hapa, MC akisema huyu atakuja kujibu hoja, anayepanda asema CCM oye, weka mziki. Hoja za Chadema hakuna hata moja iliyojibiwa. Watu wa Tanga tunawaambia CCM, hii nchi ni ya kwetu wote. CCM tunawaonya, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na polisi mpo, usalama wa taifa mpo, nimewaona. Sikilizeni, pelekeni salamu hizi kwa mabwana zenu. Kama hakuna uchaguzi wa huru na haki, hakutakuwa na uchaguzi katika taifa hili. Hili tunawekana wazi mchana kweupe, wala polisi msifikiri kukamata bodaboda mkaona ndiyo kazi. Huo ushamba. Polisi acheni ushamba. Wala polisi msifikiri kukamata mirungi mkaona ndo kazi sana. Hatujawaajiri kwa kazi hiyo. Mnakula kodi zetu, mnavaa kwa kodi zetu, mnakula kwa kodi zetu. Huo ni ushamba na ujinga, umepitwa na wakati. Lakini polisi tunajua, na Chadema tumewaletea taarifa, bendera za Chadema zinashushwa, vijiwe vya Chadema vinafutwa. Polisi mnashuhudia, tumeshawaletea barua, hakuna hatua mnaochukua. Sasa sikilizeni, ngoma itakapoanza ya kuchukua hatua, tusilaumiane. Polisi tusilaumiane. Bendera za Chadema zinashushwa, polisi mmekaa kimya. Tumewaletea taarifa, hamna hatua mnazochukua. Mnakiona kama chama kitawapeleka peponi, lakini naamini ni chama kitawapeleka motoni. Watu wa Tanga, hii ni taarifa CAG, na haya maswali yamekuwa hayajibiki, na tumekuwa tukiomba sana taarifa hizi zijibiwe. Bilioni 2 milioni 430 milioni 430 laki 567,590.
Zimepigwa ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga. Hizi hazijibiki. Mimi nilikuwa diwani na ijua halmashauri. Rashidi Jumbe alikuwa diwani, Fatuma Maini alikuwa diwani, Mwanauzia alikuwa diwani. Tumeongeza diwani mwingine. Halmashauri ya jiji la Tanga 2025, jiandaeni, tunakwenda kuikamata mchana kweupe. Haya hayakuwepo. Wanaume tumewaachia halmashauri wanakula bila kufikiri. Na nimeambiwa hapa nilimnyang'anya udiwani kule Duga, yupo kwenye mkutano, baba karibu Chadema, CCM inakufa 2024 25. Njoo Chadema ndugu yangu.